Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, ninakukaribisha tena katika siku hii ya leo katika kipindi hiki unachokipenda sana cha Calebs Tuongee ambacho kinakujia kupitia studio hizi za Hebron TV kutokea hapa mji wa Bwana. Na leo tena tunacho kipindi ambacho tutaleta mada yake hivi punde baada ya kujitambulisha sisi ni nani na tunatokea wapi, na pia baada ya hayo tutakutambulisha ile mada ambayo tunaileta siku ya leo kwako, ambayo huwa tunaichambua kwa kina ili iweze kukusaidia kama vile tulivyozichambua zile mada zingine zilizopita ambazo tunaamini zimekusaidia. Na leo tena ninaye mwenzangu ambaye huwa mara nyingi tunachambua pamoja mada hizi, na kabla sijachambua au sijakuletea ile mada ambayo tutaichambua siku ya leo, nimkaribishe akusalimie, halafu tutakuwa tunaanza kipindi hiki moja kwa moja siku hii ya leo. Karibu.
Asante, asante mwongozaji. Napenda nikusalimie mtazamaji wa Hebron TV. Shalom, shalom. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Mimi naitwa Michael Mshigwa, ni mshirika wa kanisa la Mji wa Bwana ambao liko hapa Mbezi kwa Msuguri kwenye mtaa wa Kavishe. Karibu sana.
Asante. Na mimi naitwa Tito Mgweno ambaye nitakuwa nikiongoza kipindi hiki siku ya leo, nami pia ni mtendakazi hapa ENCC Mji wa Bwana. Na mada tulionayo siku hii ya leo inasema mwanaume kuishi katika utoshelevu wa Mungu El Shaddai. Mwanaume kuishi katika utoshelevu wa Mungu El Shaddai. Na kwa kuanza kabisa, mtumishi wa Mungu, labda nikuulize hili neno El Shaddai hasa maana yake ni nini? Au si neno la kawaida la Kiswahili ambalo tumelizoea, labda utufafanulie kidogo.
Asante mwongozaji. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, neno hili El Shaddai tumelitoa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza, wakati Mungu anajitambulisha kwa Ibrahim kama Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo kwenye Biblia ya Kiebrania neno lililotumika pale ni neno El Shaddai. Kawaida Mungu anapojiintroduce kwa watumishi wake mara nyingi anajiintroduce kwa majina tofauti tofauti. Lakini hili la El Shaddai lina maana ya kwamba yeye ni utoshelevu wa Ibrahim. Yeye ndio utoshelevu wake. Yeah.
Okay, hebu tuangalie hilo andiko. Umesema ni Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza.
17 mstari wa kwanza.
Mstari huu unasema Abraham alipokuwa na miaka 99, Bwana akamtokea akamwambia, mimi ndimi Mungu Mwenyezi, enenda mbele zangu na uishi kwa unyoofu. Mungu mwenye enzi.
Ya, Mungu Mwenyezi.
Kwa hiyo hili neno Mwenyezi ndio El Shaddai.
Ya, kwa Kiebrania litumika neno linaloitwa El Shaddai. El maana yake ni Mungu. Shaddai maana yake ni utoshelevu.
Okay.
Hapo Mungu kishaongea tena na Ibrahimu huko nyuma, sababu Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu, lakini Ibrahimu alikuwa na kero moja tu kwamba hana mtoto.
Nyuma.
Hana mtoto. Mungu aliongea naye akamwambia, mimi ndio ngao yako. Mungu akamwambia, mimi ndio thawabu yako. Kwa hiyo hapa Mungu akarudia tena akamwambia kwamba mimi ndiye utoshelevu wako.
Wow.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anaelezea hili swala la utoshelevu kwamba, na Mungu ana majina mengi. Kuna jina mfano kama Eli Rohi, maana yake Mungu ni mchungaji. Eli ni Mungu, Rohi ni mchungaji.
Okay. Mchungaji.
Ana majina mengi. Kuna jina lingine inaitwa Eligibo, maana yake Mungu shujaa wa Vita. Eli ni Mungu, Gibo manake shujaa wa vita. Kwa hiyo alimweleza Ibrahimu ya kwamba yeye ndiye utoshelevu wake. Mungu alikuwa anajaribu kukaunta ile dimandi ya Ibrahimu kwamba Ibrahimu ana kila kitu, ana mke, ana mali, ana watumishi zaidi ya 300. Alikuwa na mtumishi mmoja anampenda sana, alikuwa anaitwa Eliezeri. Lakini it seems kuna kitu alikuwa hajatosheka, utoshelevu wake katika maisha haujakamilika, ambacho ni mtoto ambaye ametoka kwenye viuno vyake.
Okay.
Na Mungu akawa anakubali kwamba kweli hana mtoto, lakini utoshelevu wa kwake hautatokana na mtoto, hautatokana na mali, hautatokana na vitu, utatokana na yeye Mungu. Ndugu mwongozaji, mimi nilipofikia hapo nilitafakari sana, nikasema hivi, unaweza ukakaa na Mungu na bado ukadhani kwamba una kitu unakihitaji. Yaani uko na Mungu, mnaongea na Mungu na bado unafikiri kuna kitu unatafuta na uko na Mungu. Najaribu kutafakari, ndugu mtazamaji wa Hebron TV, Ibrahimu yuko na Mungu, wanaongea na Mungu, na bado Ibrahimu anadhani kuna kitu kinakosekana kwake. Mungu akamwambia, mimi ndio utoshelevu wako, all sufficiency wanasema kwa Kiingereza. Yaani mimi ni kila kitu, mimi ni maji kwako, mimi ni pesa kwako, mimi ni dola kwako, mimi ni shilingi kwako, mimi ni oksijeni kwako, mimi ni chakula kwako, mimi ni ulinzi kwako. Atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mungu anajaribu kumuonyesha Ibrahimu kwamba unachohitaji ni mimi, sio hivyo vitu vingine. Ndio hii concept ya utoshelevu. Na utoshelevu ndio kitu ambacho mara nyingi watu wengi wanatafuta. Wanasoma sana, wanatafuta utoshelevu. Tunafanya kazi kwa bidii, tunatafuta utoshelevu. Mwingine mtu kaoa lakini bado anakuwa nyumba ndogo, anatafuta nini?
Utoshelevu.
Utoshelevu. Mwingine kapata kazi, anapata mshahara mzuri, lakini kwa sababu hajapata utoshelevu anaanza kuiba mali za umma, kufanya ubadhirifu, kuua watu, alimradi apate mali zaidi.
Nyingi zaidi.
Anajenga nyumba moja, ataka nyumba ya pili, ataka na nyumba kila mkoa. Yote yanatafuta nini?
Utoshelevu.
Utoshelevu katika maisha. Na tunaona kabisa Suleiman alituambia kwamba jamani, mambo yote ni ubatili, hakuna utoshelevu kwenye kitu kingine chochote.
Ubatili.
Ndio maana tukaja na hii mada ya kwamba mwanamume anaweza kuishi katika utoshelevu na huyu Mungu wa El Shaddai.
Shaddai. Okay. Na kuna vitu viwili, labda nianze cha kwanza.
Ndio
Ina maana haya majina ya Mungu kila linaloanza na El, hilo linamaanisha Mungu.
Mungu ya
Hii El Shaddai, El Gibo, El Rohi.
Gibo, Rohi
Kwa hiyo hii El manake ni Mungu wa labda utoshelevu, Mungu wa shujaa wetu wa vita.
ni Mungu utoshelevu. Ya
Aha, okay. Hii ninaiweka sawa ili watazamaji wetu waelewe kwamba wanaposikia jina la Mungu jina lolote linaloanza El, wajue hilo ni Mungu.
ni Mungu.
Na kingine ni kwamba kama Mungu ndio utoshelevu wetu, kwa mfano umetoa mfano wa Ibrahim kwamba Ibrahim alikuwa na Mungu akamwambia mimi ndio utoshelevu wako. Na leo tunaweza kwa mfano tuchukulie mfano atakuita Mheshimiwa Rais, ukakaa naye akakwambia labda eleza shida yako, alafu wewe ukaeleza shida zako, alafu bado ukaanza kulia tena, lakini Mheshimiwa Rais nimekosa hiki, nimekosa hiki. Ina maana hapo kuna tatizo. Je, ina maana kama tunaye Mungu huyu El Shaddai, suala la kazi linakuwaje? Tusifanye kazi au kwa sababu Mungu ameshatutosheleza tusifanye kazi au tunakuwa tunaishije pale?
Kazi aliyeleta kazi ni huyu huyu Mungu.
Ndio.
Kumbuka alipomuumba Adam akamwekea bustani ya Eden na akamwambia atakuwa anailima, anaitunza ile bustani.
Mungu akampa chakula kwenye ile bustani. Na pale mwanzoni kabla Adam hajakosa, chakula chake hakikutegemea jasho.
Ndio.
Na ile kazi aliyokuwa inaifanya sio ili ale, kwa sababu kazi naona ni mpango wa Mungu tu kwamba binadamu akae anajishughulisha na kitu fulani. Kwa hiyo Mungu alimpa Ibrahim kazi ya kuilima ile bustani, kuitunza ile bustani.
Bustani.
Lakini utoshelevu wa Adam ulikuwa hautokani na bustani, unatokana na Mungu. Utoshelevu wa Adam ulikuwa hautokani na chakula ambacho Mungu amempa, unatakiwa utokane na Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Yeye ndio awe mtoshelevu wake, na sio vitu.
Okay. Okay. Sasa kitu kingine hapa ni kwamba sisi tunapopata watoto ni sisi ambao tunawapa majina. Sasa kulingana na mila tofauti tofauti za Kiafrika utakuta mtoto huyu wengine wanapewa majina na baba zao, wengine na mama zao, wengine atasema huyu apewe jina na mjomba. Haya majina ya Mungu, Mungu alipewa na nani? Kwa sababu ukimtafakari Mungu, Mungu hana mwanzo, hana mwisho. Sasa haya majina amepewa na nani?
Haya majina yeye alikuwa anajitambulisha kwa wale alikuwa anataka kujitambulisha kwao, kwa sababu hata Mungu sio jina.
Kwake.
Yesu ni jina, lakini Mungu sio jina. Yesu ni jina.
Mungu ni nini?
Mungu ile nafasi ni hadhi. Na ndio maana shetani naye alijifanya Mungu wa dunia hii, anajifanya Mungu wa dunia apate hiyo hadhi.
Apate hiyo hadhi.
Mungu ni nafasi, Mungu ni hadhi ambayo haiwezi kufananishwa na kitu kingine chochote. Naona kwa ndio nasema kama Mungu sio jina. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akijitambulisha kwa Ibrahimu, Mungu alipojitambulisha kwa Musa, Mungu alipojitambulisha kwa Daudi, anajitambulisha kwa kile ambacho Mungu alikuwa anataka kufanya kwa hao watu ili wamfahamu jinsi alivyo.
Alivyo.
Kwa Musa alisema mimi niko ambaye niko.
Okay. Ambaye niko.
Maana vile ulivyo wewe, vile unachohitaji ndivyo hivyo hivyo na mimi niko hivyo hivyo. Kwa hiyo bado anakuja pale kwenye utoshelevu ule ule. Yeah. Kwa hiyo Mungu ana majina hayo ambayo alikuwa anataka wayafahamu. Ndio maana alipokuwa anaongea na wengine anasema, baba yako Ibrahimu sikujitambulisha kwa jina hili, lakini kwako sasa najitambulisha kwa jina hili.
Ili
Kwa hiyo Mungu alikuwa anajidhihirisha kwa baba zetu na babu zetu hao kwa namna tofauti, lakini all in all, katika yote Mungu anataka yeye ndio awe utoshelevu wetu. Na mwanadamu alivyoumbwa, roho yake inahitaji kutoshelezwa, nafsi yake inahitaji kutoshelezwa, mwili wake unahitaji kutoshelezwa, na hakuna kitu kinachoweza kumtosheleza binadamu. Anadhani kwamba akiwa na hela nyingi atatosheka, lakini anakuja kugundua hata akipata hela nyingi bado hapati ule utoshelevu, kwa sababu utoshelevu pekee ambao Mungu ameuweka kwa binadamu ni yeye mwenyewe kuwa katika maisha ya mtu.
utoshelevu.
Kuna wakati Mungu alikuwa anawaambia watu kwamba mtakula lakini hamshibi, mtakunywa lakini kiu haikatiki. Kwa sababu gani? Utoshelevu hauko kwenye kinywaji, kushiba hakuko kwenye chakula, kila kitu kinatoka kwake. Kwa hiyo ukiwa na yeye utakula chakula cha ajabu, lakini utatosheka na utakuwa na afya nzuri, kwa sababu yeye ndio utoshelevu wako.
Wetu.
Utakunywa kinywaji hata maji, lakini utatosheka na kiu itakatika, kwa sababu yeye ndio utoshelevu wako. Yeah.
Okay. Katika kipindi ambacho nafikiri kilichopita au vilivyopita viwili vitatu vilivyopita, tulizungumzia hii theme ya mwaka huu ya ENCC Tanzania kwamba ni mwaka wa mdhihirisho wa lango la Masihi, na tukaenda mbali zaidi tukasema mwanaume ni lango.
Ndio. Ndio.
Je, huu utoshelevu kwa huyu mwanaume akiupata unaweza ukaingia kwenye familia yake kupitia hili lango la huyu baba, au inakuwaje? Huu utoshelevu unaweza ukafika kwenye vizazi vyake, yani watoto wake na familia yake na kadhalika.
Ya, Kipindi hiki cha leo tunataka mwanamume ajue ya kwamba anaweza akaishi katika utoshelevu na huyu Mungu wa El Shaddai, na akiupata huo utoshelevu atakuwa ameupata kwa ajili yake, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya wajukuu wake na kwa ajili ya vizazi vyake vyote.
El Shaddai.
Tunaona hata Ibrahim baada ya kuvutana na Mungu kwa muda, alipofika mahali akaamini, Mungu akasema sasa nimekuhesabia haki, na ndio akamleta mtoto, kwa sababu sasa aliamini kile ambacho Mungu alikuwa anakizungumza. Kabla ya pale hakuweza kupata mtoto. Mungu alikuwa anakuja anamwambia, angalia anga, umeona nyota? Uzao wako utakuwa kama nyota za angani. Siku nyingine anamchukua anampeleka baharini bichi, akamwambia hebu hesabu huu mchanga wa bahari. Akasema siwezi kuhesabu. Akasema ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kuna kitu Mungu alikuwa anajenga kwa Ibrahimu ambacho Mungu alikuwa hajakiona bado.
Ibrahim.
Mungu alimhubiria Ibrahimu Injili, akamhubiria Injili mpaka ikafika mahali alipopata mtoto, Mungu akataka mtoto wake. Ile ni Injili Mungu alikuwa anamhubiria Ibrahimu. Ibrahimu alipokubali kumtoa mtoto, Mungu akasema sasa nimejua kwamba wewe unaniamini na kwamba utawaelekeza watoto wako katika njia zangu. Kwa hiyo Mungu anataka mwanamme awe na utoshelevu, na utoshelevu wake yule mwanamme utakwenda kwa mke wake, utakwenda kwa watoto, utakwenda kwa wajukuu na utakwenda kwenye vizazi vyake.
Yeah. Naamini kuna namna nyingi za mwanaume huyu kuishi na huyu Mungu wa El Shaddai.
Yeah.
Unaweza ukatuambia labda chache, huyu mwanaume anatakiwa aishije na huyu Mungu wa El Shaddai?
Labda niseme tu ya kwamba nieleze vitu ambavyo vina mwanamume anaweza akaishi na Mungu wa El Shaddai.
El Shaddai.
Kuna namna mbili ambazo mwanamume anaweza akaishi na Mungu wa El Shaddai.
Wa El Shaddai.
Namba moja, Mungu anaweza akakupeleka kwenye eneo la kijiografia, mahali ambapo utapata kila kitu, kama Mungu alivyowapeleka Wanaisraeli Kanaani
Yaani kijiografia unaweza kusema kwamba labda kutoka hapa Dar es Salaam kuishi Tanga.
au Marekani.
Okay, sawa, endelea.
Ndio maana nikasema kama Mungu alivyowapeleka Israeli Kanaani au Mungu alivyowapeleka Ibrahim Kanaani.
Israeli, Kanani,
Ile ni nchi ambayo ilikuwa imebarikiwa. Wanasema kile kichane kimoja cha zabibu walikuwa wanabeba wanaume wawili.
zabibu,
Sisi leo kichane kimoja cha zabibu ya Dodoma hapa unakishika tu mkononi,
hata viwili, hata vitatu.
hata vitatu hata 10 unaweza ukavishika tu. Lakini kichane kimoja cha zabibu kutoka Kanaani, wanaume wawili wanaweka kwenye mti, wanaweka kwenye mabega na bega, kama vile mkungu wa ndizi.
Ni kama mkungu wa ndizi. Wa ndizi.
Na sio mkungu wa ndizi huwa kawaida, ndio mkungu wa ndizi ambao ukisimama uko umri nao sawa, kwa urefu wako na mkungu uko sawa. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupeleka eneo la kijiografia, ukaishi kwa utoshelevu, ukapata kila kitu unachokihitaji.
Taka.
Anaweza akakupeleka ukapata kazi kwenye kampuni au taasisi ya kimataifa, ukalipwa vizuri. Hilo ni eneo la kijiografia. Lakini Mungu anaweza asifanye hivyo. Mungu anaweza akawa hapo hapo ulipo, unapata kila kitu unachokihitaji, unaishi kama mtu ambaye yuko kwenye eneo la kijiografia na watu wanaokuzunguka, kama vile alivyofanya kwa Isaka. Njaa ilipotokea, Isaka alitaka kwenda Misri. Mungu akamwambia Isaka, usiondoke, usiende Misri. Isaka akapanda, hakuna mvua, lakini alivuna, na majirani zake wakaogopa sana. Huyu mtu amepanda, hakuna mvua, lakini akavuna na ghala zake zikajaa tele.
Na amevuna kipimo kimoja kwa 100.
Exactly. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuacha pale pale, lakini yeye akajidhihirisha kwa namna ya miujiza. Unapata kila unachokihitaji. Utoshelevu huu ndio ambao nataka kueleza ya kwamba wakati mwingine sio lazima uwe na mamilioni ya hela ya benki, Lakini unapata kila kitu unachokihitaji. Unakuwa na afya njema, ajali hazikupati, unapata chakula unachokihitaji, una mahali pa kulala, una nyumba, watoto wako wanaishi kwa furaha na kwa amani. Huo ndio utoshelevu ambao tunauzungumzia, ambapo Mungu sio lazima akupeleke mahali, lakini uko mahali ambapo unapata kila unachokihitaji, unakula kila unachotaka, unakwenda kila unapohitaji, kwa sababu ya utoshelevu ambao Mungu amejidhihirisha kwako. Ndio maana hiyo thimu ambayo tunayo hapa katika Mji wa Bwana inasema mwaka 2026 ni mdhihirisho wa lango la Masihi.
Wa lango la Masihi.
Mdhihirisho kwa Kiingereza maana yake manifestation.
Station.
Mdhihirisho, vitu vinafunuliwa. Lango liko pale, na ile lango, labda mwongozaji, kwa taarifa yako, lile lango halifungwi tangu Yesu amekuja, halijafungwa. Itafungwa wakati fulani, lakini lango liko wazi. Unakumbuka ule wimbo, liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni.
Lango moja wazi.
Lile lango liko wazi, liko wazi. Ishu ni mdhihirisho, manifestation. Limefunuliwa kwako, limefunuliwa kwako hilo lango. Kwa hiyo watu wanahangaika kwa sababu hawajapata mdhihirisho wa Yesu kama mponyaji. Kwa hiyo kama hujapata mdhihirisho wa Yesu kama mponyaji wa maisha yako, utakuwa unaishi kwenye magonjwa kila siku, utakuwa unateseka, utakuwa unalia. Kama hujapata mdhihirisho wa Yesu kama provider, anayekupa, anaye mpaji wa vitu vyote katika maisha yako, utakuwa unaishi katika uhitaji, unakosa kila kitu kila wakati, huna cha kufanya, hujui utakula nini jioni, hujui kesho utakula nini, hujui utalipa ada na nini. Kwa hiyo tunahitaji mdhihirisho wa hili lango katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupeleka sehemu ya kijiografia, lakini Mungu anaweza akajidhihirisha kama thimu ya kwetu ya mwaka huu katika maisha yako, na ukawa na kila kitu bila kujali kwamba uko wapi, lakini Mungu anajidhihirisha kwako.
Ndio. Dhihirisha.
Na ndio kitu kwa wanaume wajue ya kwamba Mungu anaweza akajidhihirisha katika maisha yako na ukapata utoshelevu. Hakuna kitu kinachoweza kukupa utoshelevu katika hii dunia, ni yeye peke yake anaweza kukupa utoshelevu. Bila Mungu elimu yako haina utoshelevu. Bila Mungu kazi yako haina utoshelevu. Bila Mungu watoto uliowapata hawana utoshelevu. Bila Mungu nyumba na magari ulionayo hayana utoshelevu. Kwa vitu vyote, hakuna kitu chenye utoshelevu. Mungu peke yake ndio ameweka nafasi katika mioyo yetu kwamba yeye ndio anaweza kuwa utoshelevu kwetu. Yeah.
Asante. Labda tumfahamishe mtazamaji wetu wa Hebron TV kwamba kipindi kinachoendelea ni Calebs Tuongee kinachokujia kutokea hapa studio hizi za Hebron TV, na pia kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mkubwa wa kanisa la ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Na hapo kanisani kuna ibada kila siku ya Jumatano kuanzia saa 10:30 jioni, ni ibada ya ukombozi na uponyaji. Walete wenye shida, wagonjwa na wote walioonewa na ibilisi wanakwenda kufunguliwa kupitia ibada hiyo. Lakini pia Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi tunayo ibada kuu ambayo inafanyika hapa ENCC Mji wa Bwana kuanzia hiyo saa 3 na kuendelea. Katika ibada hii kuna kusifu, kuabudu, tutasikia shuhuda mbalimbali na tunamsifu Mungu na tunamwabudu na pia tunasikiliza neno la uzima, lakini pia mwisho kuna maombi na maombezi na kufunguliwa. Kwa hiyo karibu hapa ENCC Mji wa Bwana, utapata kila kitu cha kiroho ambacho kitakufaa na kukusaidia katika maisha yako. Lakini pia kila juma la mwisho wa mwezi, tunakuwa na juma maalum la kinabii ambalo linaanza katika juma hilo la mwisho wa mwezi, kila siku ya Jumatano mpaka Jumapili. Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tunakutana jioni saa 10:30, na kila Jumamosi yake tunakutana kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea, na Jumapili pia ni saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa hiyo karibu, tuna kukaribisha na Mungu atakutana na wewe katika ibada hizi. Na ukifika hapo Mbezi kwa Msuguri, unaweza ukawauliza wenye bodaboda wote wanapafahamu, waambie tunaenda ENCC Mji wa Bwana.
Gharama yake si kubwa, utaweza kuimudu na utafika hapo ENCC Mji wa Bwana. Lakini pia unaweza ukapiga simu nambari 0757 789 883, au pia unaweza kupiga namba 0652 789 882, na yeyote atakayepokea simu hiyo atakupa maelekezo ya kina na ya kutosha ya kukufikisha hapa ENCC Mji wa Bwana. Kwa hiyo karibu sana, tutafurahi tukikuona na tutakuhudumia na Mungu atakubariki. Karibu sana. Na tunaendelea na kipindi chetu. Niulize sasa ndugu yangu Mshigwa kwamba umesema Mungu anaweza kukuhamisha kwa eneo la kijiografia. Tukisoma Ruth sura ya kwanza na kuendelea karibu kitabu chote hicho, kuna mwanaume alihama kijiografia anaitwa Elimeleki, akatoka katika nchi ya Bethlehemu akaenda kuishi Moabu akiwa na watoto wake watatu. Alikuwepo, nakumbuka yeye alikuwepo na watoto wake wawili wa kiume, yeye mwenyewe Elimeleki, alikuwepo na Maloni na Kilioni.
Wawili wa kiume na mke wake, yeah. Na mke wake,
Wakafika kule na mke wake Elimeleki. Kufika kule watoto wake wakaoa wake wakaishi kule, lakini wale wanaume wote wakafa. Elimeleki alikufa na wale watoto wake wawili walikufa, Maloni na Kilioni.
wale watoto.
Inaonyesha maisha hayakuwa mazuri kule. Sasa huyu alihamishwa na Mungu kwenda kule kijiografia, au alihama mwenyewe kwa sababu alikimbia njaa? Kwa sababu huku alikotoka anasema kulikuwa na njaa huku Bethlehem. Na ukiangalia maana ya Bethlehem ni nyumba ya mikate, lakini aliikimbia hiyo nyumba ya mikate akaenda kuishi Moabu, na kule alikufa. Na maisha ya Naomi kama utakumbuka pale, alirudi akiwa hana kitu. Sasa hii inakuwaje? Alihamishwa na Mungu kwenda kule au alihama kwa matakwa yake mwenyewe? Labda tusaidie hilo.
Kwenye hiyo habari ninachoweza kusema, ukiangalia mwisho wa hiyo habari unaona mmoja wa wale wakwe wa yule mama mke wa Elimeleki, mume wake alikufa, watoto wake wa kiume walikufa, akaamua kuwa release wale wakwe zake mabinti kwamba jamani, nendeni mkaolewe, mimi sasa hivi siwezi kupata mtoto mpaka akue, haiwezekani.
Ndio. Naomi.
Lakini binti yule mmoja Naomi akakataa.
Ndio. Naomi alikuwa ndio mke wa Elimeleki.
Alikuwa ni mke wa Elimeleki.
Ni Ruth.
Ruthi, binti yule mmoja wa wale watoto wa kiume wa huyu mama Naomi alikataa kuondoka. Yule binti mmoja akaondoka, akaambatana na Naomi.
Akaambatana na Naomi. Naomi mmoja akaondoka.
Mmoja akaondoka akaambatana na Naomi. Hatimaye Naomi akaamua kurudi Bethlehem, maisha yakaendelea. Sasa ukitazama huo mlolongo wote na ukaja nikagundua kwamba kizazi cha Yesu kilipita kwa Ruthi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja kugundua ya kwamba katika yote yaliyotokea yale kulikuwa na divine connection, kulikuwa na divine purpose, kwamba wale waliondoka huku wakaenda kule kwa ajili ya njaa, lakini aliyekuwa anatafutwa pale ni Ruthi ili aje akonekti kwenye wana wa Israeli na Yesu kizazi chake kipite kwa Ruthi hadi azaliwe Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza vikatokea ambavyo sio vizuri, vitu ambavyo vinasikitisha, lakini ndani yake kunaweza kuwa na kusudi la Mungu. Ndivyo mimi ninavyoona. Kunaweza kuwa na kusudi la Mungu ndani yake. Huyu Ruthi baadaye ndio akamzaa Obedi ambaye baadaye alimzaa Yese, ambaye Yese akamzaa Daudi, na Daudi kizazi chake ndo kinapita mpaka kuzaliwa kwa Yesu.
Yese. Kwa Yesu.
Kwa hilo peke yake linanionyesha kwamba ilikuwa ni lazima Elimeleki na mke wake waende kule Ili wakapotelee kule, ili wampate Ruthi,
Huyu binti awaje naye Bethlehem.
waje naye huku, ili hata kama sio Mwisraeli, kwa kile alichoamini akamwambia Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Haya yalikuwa na maneno mazito ya yule binti kwa Naomi.
Akasema usinisihi nikuache, usinisihi nikuache.
Usinisihi nikuache, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kile alichosema kile kilimfanya automatiki awe Mwisraeli, awe taifa la Mungu, na Mungu akapitisha mbegu ya Yesu kwa yule binti. Hicho ndicho ambacho nami naweza nika conclude. Yaliyotokea kule sio mazuri, yaliyotokea kule hayafurahishi, lakini hatimaye amepatikana huyu binti ambaye anamwamini Mungu na kizazi cha Yesu kikapita kwa huyu binti.
Binti.
Yeah.
Okay, sawa. Na sasa hebu tuangalie kidogo ni mambo gani yanayoweza kumfanya huyu mwanaume kushindwa kuishi na huyu Mungu wa El Shaddai.
Huyu mwanamume ambaye tunamzungumzia, ndugu mtazamaji wa Hebron TV, anaweza kushindwa kuishi katika utoshelevu. Kuna mambo kadhaa. Moja ni malango ya vizazi vya huko nyuma, au tuseme wanasema mizimu, mababu, mababa. Katika maisha yetu kuna mambo ambayo yanatokea ambayo ukiangalia yalitokea kwa baba, yametokea kwa babu, yametokea huko nyuma. Kwa mfano, ndoa. Unaweza ukashangaa hujaolewa, mama yako na baba yako hawajaoana, huko nyuma babu naye hakuoa. Unaona hiyo trend? Maana hiyo ni pressure inakuwa released kutoka kwenye mababu na vizazi, kama chain hii.
Ni kama chain inayoendelea.
Sasa hizo pressure za jinsi hiyo zinaweza kukuzuia usiishi katika utoshelevu, na ukadhani kwamba ni mapambano yanakukabili wewe, kumbe sio wewe tu. Kuna madhabahu huko nyuma ya mizimu iliachia hiyo laana. Na kuna wengine sio kwamba tu hawaolewi, wengine wanaolewa, lakini wakiolewa wanaachika. Niliongea na dada mmoja siku moja kuhusu haya mambo, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nadhani sitaolewa tena. Nikamwambia kwa nini? Anasema wote ndugu zangu wameolewa, wameachika. Kwa unachokisema ni kweli. Kwa hata mimi naona kabisa nikiingia kwenye ndoa nitaachika, kwa sababu trend ndio iko hivyo. Kwa hiyo pressure kutoka kwa mababu, mababa kwenye ukoo inaweza kufanya ukashindwa kuishi maisha ya utoshelevu, kwa sababu kuna madhabahu imeachia laana. Lakini madhabahu hizo pia za mababu na mabibi zinaweza zikaachia umaskini uliokithiri. Sio kwamba hamfanyi kazi, mnafanya kazi lakini hakuna kitu mnachopata. Mnapata pesa lakini hakuna kitu mnachofanya. Ni umaskini wa kutupwa. Babu alikuwa maskini, baba maskini, mtoto maskini, wajukuu maskini, yani wote ni maskini wa kutupwa. Na ukicheki ni kitu kimetoka kwenye ukoo. Vingine vitakuwa ni magonjwa, na magonjwa yale yanawaua kwenye umri fulani. Mfikisha miaka 40, 45, amcross, mmekufa. Babu alikufa hivyo, bibi alikufa hivyo, baba alikufa hivyo. Wewe na wenyewe unakaribia miaka hiyo tayari, ukienda hospitali unaambiwa una tatizo fulani, hile ile lilomuua bibi likamuua baba liko kwako tena. Hivyo vitu vinatoka kwenye malango ya vizazi vya nyuma. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo yanaweza kufanya ushindwe kuishi kwa utoshelevu. Wengine ni vizazi ambavyo havitaki msome. Mimi nakumbuka kuna watu akitoka darasani anaona, lakini akikaa darasani haoni. Anakaa mpaka pale mbele pale, haoni kitu kwenye ubao, haoni, haoni kabisa.
Haoni ubaoni, haoni.
Lakini akitoka darasani Anaona kama kawaida. Hiyo ni pressure imetoka kwa babu hajasoma, bibi hajasoma, baba hajasoma, mama hajasoma, mtoto anajaribu kusoma anashindwa, kwa sababu kuna kitu kimetoka katika malango ya vizazi huko nyuma. Kwa mengine inaweza kuwa ni vifo vya mapema ambavyo wala sio ugonjwa, lakini kwenu hakuna mzee, ukoo mzima hakuna mzee,
Wakifika age fulani
wakifika age fulani tu wanakatika, hakuna mzee. Hiki ni kitu kimetoka kwenye malango ya vizazi vya nyuma. Haya yanaweza kwa kufanya ukashindwa kuishi katika utoshelevu huu ambao Mungu anataka tuishi. Kwa hiyo hizo ni pressure ambazo ziko katika maisha ya watu, na ukiona hivyo unahitaji ukombozi, na sehemu sahihi ambayo mimi kwa kweli naijua ni hapa Mji wa Bwana. Unaweza ukaja kwenye ibada zetu na ukapata mafundisho ya kukusaidia na ukatoka kwenye hizo hali. Ni hali ambazo huwezi kuzicontrol kwa akili ya kibinadamu. Unafanya kazi, unapata mshahara, lakini hakuna unachokifanya katika maisha yako. Na wenzako wanapata mshahara ule ule, wamefanya vitu vingi. Wewe unapata mshahara huo huo, hujafanya, huna hata kiwanja, hata chumba kimoja huna. Na wenzako wanapata mshahara huo huo, wamejenga nyumba nzuri, wana maisha mazuri. Wewe bado uko kwenye chumba cha kupanga. Unahitaji ukombozi ili uweze kuishi katika haya maisha ya utoshelevu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ambayo mwanamume inaweza ikakufanya ushindwe kuishi katika maisha ya utoshelevu. Zingine ni tabia. Babu alikuwa na mitala, baba alikuwa na nyumba ndogo nyingi, mtoto naye kaoa lakini ana nyumba ndogo kibao.
ndogo
Kwa hiyo unakuta ni kitu kimetoka kwenye ukoo. Baba alikuwa mlevi, baba mlevi, mtoto naye mlevi, wajukuu wanakuwa walevi.
walevi
Kwa hiyo sio kitu ambacho kinatokea tu, ni kitu kimetoka kwenye ukoo.
ko.
Lile lango la ukoo limedetermine vitu fulani katika watu wa ukoo huu, ambavyo hilo lango lazima lifungwe ili lisiachie hizo laana katika maisha ya huyu mwanamume ambaye tunamuongelea leo. Yeah.
Na umesema kwamba hivi vitu vinatokea nyuma mbali.
Yeah.
Pale nyuma nafikiri kuna madhabahu,
Yeah.
na kama hii madhabahu iko miaka na miaka, naamini kwamba bado inapokea dhabihu zake, kwa sababu hakuna madhabahu ambayo haina kuhani wake, na madhabahu haiendi bila sadaka, bila kuchinja kitu, bila kuweka sadaka hapo juu yake. Sasa labda tumshauri mtu huyu baba, huyu mwanaume ambaye anatakiwa kuishi kwa utoshelevu wa huyu Mungu El Shaddai, kwamba kabla hatujafika mwisho kabisa, lakini anatakiwa, umesema anaweza akapata ukombozi hapa Mji wa Bwana, lakini hebu mwelekeze vizuri namna ya kufanya ili aweze kuachana na hii madhabahu, kwa sababu madhabahu kama hizi zinafuatilia kwa kina. Kwa sababu labda niseme kitu, kuna kitu ulikiongea hapa kuhusu umaskini. Kuna watu ni maskini, yani ile hali tu ya kumpeleka mtoto shule akiwa na uniform, sio shule za kulipia, hizi za serikali tu, akiwa na uniform kwake ni ataita muujiza, kwamba mtoto wangu na mimi amepata uniform ni muujiza. Yani umaskini ule uliokithiri. Hatuzungumzii kuhusu kujenga hata nyumba ya miti. Miti ipo, lakini ukimuuliza kwa nini ukati miti ukajenga nyumba, anasema siwezi. Yaani ni kitu zaidi ya umaskini ambacho kinamgandamiza. Sasa mtu kama huyu unamshaurije ili atoke katika hilo lindi, hilo shimo ambalo linamkandamiza, kwamba kuna Mungu ambaye hapa anaabudiwa, ambaye anakufanya wewe uishi maisha hayo? Labda ungemshauri nini zaidi ili aweze kutoka katika hali hiyo aje kwa Mungu wa El Shaddai?
Asante ndugu mwongozaji. Madhabahu hizi ambazo zinatoka kwenye Malango haya ambayo yanatoka kwenye vizazi vya nyuma, huyu mwanamme inabidi kwanza ayatambue. Kuna namna ambavyo watu wanafanya matambiko kwenye makabila yao, kwenye sehemu zao walizotoka, na wakati mwingine wanatakiwa kwenda huko walikotoka katika muda fulani wa mwaka, na mtu anaweza kaona kama ni kitu cha kawaida, na wakati mwingine mtu kwa sababu anasita, anaambia jamani, basi mimi nitatuma hela yangu, mimi endeleeni tu, mimi nimebanwa. Na anakuambia tuma hela yako. Kwa hiyo unapotuma ile hela yako kule nyumbani, unapoenda kwenye zile madhabahu, zinaweza kuwa ni kwenye mlima, inaweza kuwa ni kwenye pango, inaweza kuwa ni kwenye msitu, inaweza kuwa ni kwenye kaburi, wanataja jina lako kwamba fulani hayuko hapa, lakini ametoa hela yake na ndio tumenunua hii pombe, kwa hiyo tunawamwagia, muendelee kutulia, mumlinde. Kwa hiyo unakuwa uko connected na zile madhabahu hata kama hujaenda kwa kule kutoa ushirikiano wako, unakuwa connected. Na hivi vitu wakati mwingine mtu anaweza asivione, ukashangaa mke wako amekuwa mjamzito, anakwambia hapana, huyo akikuwa mjamzito, hii ni mimba ya kwanza, lazima aje ajifungulie huku kwetu. Wewe ukafikiri ni kujifungulia tu. Hapana, sio kujifungua tu. Kuna vitu vingi vya ibada vinafanyika pale mwanamke anapojifungua mtoto kwa mara ya kwanza. Huyu ni first born, ukumbuke, anadetermine ni lango huyu.
Ni lango.
Kwa hiyo yale maji yake ya kwanza anayoogeshewa yale hayamwagwi yale maji. Kitovu chake kinapokatwa, kuna mtu anakichukua kile kitovu. Wewe baba huko huko mjini hujui kitu gani kinafanyika. Kinyesi cha yule mtoto cha kwanza kinachukuliwa, kinahifadhiwa. Nywele za kwanza za yule mtoto zinapokatwa zinachukuliwa, zinahifadhiwa. Mama anarudi huku mjini na kitoto, huna mtoto, huna mtoto. Wamechukua kila kitu na wana determine future yule mtoto kutoka kule. Huyu mtoto hata kama akienda shule hawezi kusoma. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama mwanamume lazima uvifanyie utafiti kwenye koo zenu, kwenye nyumba zenu, uelewe vitu vya kuvikataa na vitu vya kusema hapana kwa macho makavu. Sio lazima mke wangu aje ajifungulie huko nyumbani, atajifungulia hapa mjini. Ni mimba ya kwanza. Hata kliniki wameniambia mimba hii ya kwanza, kabla hajajifungua atakuja kulala hapa hospitali wiki 2 ili watake care ya mke wangu. Kwa hiyo sio lazima aje ajifungulie. Kwa hiyo kuna mambo ya hizo mila na hizo madhabahu na hayo matambiko yanafanyika kwa ushirikiano wako, hata kama hujui vizuri, lakini ule ushirikiano unaotoa kumpeleka mke, kupeleka watoto, kupeleka hela kwenye hizo madhabahu, inakupa, unatoa access kwa hizo madhabahu kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue hivyo vitu, na ukishajua hivyo vitu inahitaji kwenda kwenye mahali, kanisa au mtumishi wa Mungu ambaye anauelewa wa hivi vitu, ili akusaidie namna ya ku cut off, namna ya kutoka kule, ili uwe huru dhidi ya hizo nguvu ambazo zimeachiwa kupitia kwenye malango ya vizazi kufanya kazi kwenye maisha yako na kwa watoto wako na kwa wajukuu wako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima ufahamu, kwa sababu watu wengi hawapendi kufuatilia vitu kwa undani, vinaonekana kama vitu vidogo. Binti kabla hajaolewa lazima aje kijijini huko. Kule kijijini wanafanya nini hatujui. Kwa hiyo binti anafungiwa ndani, kuna vitu wanapakwa, hatujui ni vitu gani wanampaka huko ndani. Yaani kuna vitu vinafanyika ambavyo havieleweki vizuri, na wewe unadhani tu unajua hizi ni taratibu zetu. Hizi taratibu gani? Lazima ujue detail za hizo taratibu. Lazima ufahamu detail ya hizo taratibu.
Usikubaliane nazo tu.
Usikubaliane nazo tu.
Lazima ujue ni nini kinafanyika.
La nini ujue kwamba kitu gani kinafanyika kwa mtoto, kwa huyo binti. Wanakuletea binti pale, haya akishamaliza huko kijijini anakuja, tumbo la uzazi wamebaki nalo kule. Binti anaolewa, mwaka wa kwanza habebi mimba, mwaka wa pili habebi mimba, mwaka wa tatu habebi mimba. Unaanza kuhangaika. Kwa kuna vitu kama hivyo vinafanyika, kwa sababu haya mambo tunayoyapata madhara katika maisha yetu hayafanyiki na watu wa nje, ni watu wa ndani, watu wa familia.
Watu wa ukoo wanajua hivyo vitu na wengine wanaficha, lakini ziko hizo madhabahu ambazo zinafanya kazi, zimetoka tangu vizazi vya babu na mababu na mababu, na zimeachia hizo laana, zinapita kwenye vizazi na vizazi. Kwa lazima ufahamu hizo na upate msaada wa namna ya kutoka kwenye hizo madhabahu, na ili uweze kutembea na huyu Mungu wa El Shaddai. Yeah.
Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, muda wetu umeisha kabisa, lakini ni kuahidi kwamba tunakwenda kufanya kipindi kingine cha pili ambacho kitafuata baada ya hiki, tukiendelea kuongelea mada hii hii ya mwanaume kuishi katika utoshelevu wa Mungu wa El Shaddai. Kwa hiyo baada ya kipindi hiki, wiki ijayo tutakuletea tena kipindi hiki ambacho kitakuwa cha pili, tukiendeleza kipindi hiki ambacho tumekifanya siku hii ya leo. Lakini kipindi hiki kama nilivyosema mwanzoni kwamba kinakujia kwa udhamini mkubwa wa kanisa la ENCC Mji wa Bwana lililopo Mbezi kwa Msuguri, linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM, na ibada za mahali hapo ni kila Jumatano saa 10:30 jioni na kila Jumapili saa 3 kamili asubuhi. Ibada inaanza ya kusifu na kuabudu na shuhuda na kusikiliza neno la Mungu, na maombi na maombezi yatafuata baada ya mwisho wa ibada ile. Na kila mwisho wa mwezi tunakuwa na juma maalum ambalo linakuwa likiendelea mahali hapo kanisani, na karibu kila siku ni saa 10:30 jioni, na kila siku ya Jumamosi yake ni saa 3 kamili asubuhi, na Jumapili ni saa 3 kamili asubuhi ibada itakuwa ikianza. Kwa hiyo karibu, na Mungu atakutana na wewe katika ibada hizo na utafunguliwa. Leo tuishie hapa. Nilikuwa na ndugu yangu Michael Mshigwa, na mimi ni mtumishi wa Mungu ninayeongoza kipindi hiki siku ya leo. Naitwa Tito Mgweno. Shalom, shalom.